Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara amekagua shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero na mji wa Ifakara. Akiwa katika ukaguzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya mji wa Ifakara, naibu waziri huyo anapokea taarifa kutoka kwa mhandisi wa mradi Lucas Thomas juu ya ucheleweshaji wa ujenzi wa jengo hilo.
Changamoto ambayo ilitukuta mara ya kwanza tulifanya geotech. Geotech ambayo tulichukua katika maeneo baadhi, ambayo tulichukua maeneo ya pale, maeneo ya pale na huko, tukajua ile eneo lote lipo vizuri. Kwa hiyo tulivyokuja kuanza kujenga, mwisho wa siku tukaja kuangalia ile soi tuliochimba mpaka chini tunavyojenga ile eneo halikuwa vizuri.
Taarifa hiyo ikamfanya naibu waziri Mwita Waitara kutoa agizo zito kwa TBA.
Naomba nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa TBA. Leo lini? Leo ni Jumanne, sio? Mkurugenzi wa TBA Jumanne ijayo aje kuripoti TAMISEMI makao makuu. Tumempa majengo ya serikali shule kongwe, ameacha viporo. Tumempa ujenzi majengo ya wakuu wa wilaya, ameacha viporo. Tumempa majengo wakurugenzi, ameacha viporo, na majengo mengine kadha kadha ambayo amepewa yamekuwa ni viporo. Kwa hiyo Jumanne wiki ijayo aje kwa katibu mkuu atueleze, aje atuonyeshe mpango mkakati. Tunataka mkakati kwamba yeye amejipanga na jengo hili hapa Ifakara, kwamba kwanza atueleze sababu kwa nini majengo yamechelewa. La pili, kwa nini anapewa site mkataba anapotea bila mawasiliano. Halmashauri ya mji imeanza kujadili kuterminate mkataba kwa sababu mtu hapatikani.
Aidha, naibu waziri huyo akakutana pia na mgomo wa vibarua zaidi ya 150 wa ujenzi wa jengo hilo, huku mhandisi Thomas pia akitoa maelezo.
Anasema hivi kwamba kila baada ya wiki mbili watu wanapewa pesa zao.
Mbili. Pesa yao.
Sawa? Lakini saizi mpaka sasa hivi tuna mwezi na karibu na nusu hatujapewa hela.
Tumekuja hapa mpaka sasa hivi sisi hatujapata hela, tumejikusanya hapa, kuna tumejikusanya hapa. Tukasema leo afanye mtu kazi.
Nawasiliana na mkurugenzi. Mkurugenzi yupo njiani anakuja. Nikamwambia naomba nisubiri, ila mkurugenzi nilivyompigia alivyonifuata, pakia mchanga hamna, toa gari peleka huko, hamna mtu kufanya, akifanya kazi nitampiga na mabao, nitampiga mtu nondo. Kwa ile ilikuja ikanionyesha kuna siku nitakuja nitampa tena kazi. Nikichelewa kidogo nikija kumueleza hatutaelewana. Itakuwa vurugu kubwa mno.
Na hapa pia naibu waziri akatoa agizo la vibarua hao kulipwa stahiki zao.
Huyu anadaiwa kule aliko, akija hapa haueleweki. Sasa anadai hela yake, unamwambia kwamba sikani. Kwa hiyo wote tunawaahidi kwamba pesa yao ipo, utawalipa leo.